Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV.
Kabisa.
Mimi niko okay.
Naona umefuatana na mkeo kwa ajili ya kumsupport Nandy.
Niko na mama, niko na mama, niko na mama.
Bwana Aristote, tunakuona leo umewaka kichizi.
Niko na mama, niambie.
Simama kidogo tuzungumze Aristote, alafu utaenda. Kwenye harusi ya Nandy ni kipi ambacho ulifikiria before hawajafika kwenye kufunga ndoa na nini?
Wameanza kama utani utani, lakini naona wamefanya kweli. Alafu wameweza, wamefanya kweli. Yaani kwenye harusi zilizofanyika mwaka huu Nandy katisha kwa kweli. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Wenyewe tumefanya harusi lakini Nandy katisha zaidi. Ni harusi yani ka trendi, alafu yani sijui nisemeje. Tunaombea kila laheri, waishi vizuri kwenye ndoa yao hivyo.
Okay, sawa. Neno gani ambalo unamwambia Nandy kwa sababu wewe ni mtu ambaye umeshatangulia kwenye ndoa na mpaka sasa hivi umedumu na mkeo. Maneno mengi yamezungumzwa, ni lipi ambalo unamwambia Nandy sasa hivi?
Ndoa inahitaji uvumilivu. Ndoa inahitaji uvumilivu, alafu wote wameoana ni master. Kama unavyojua master wana heka heka nyingi, vishawishi ni vingi, lakini nahisi Nandy atahimili hivyo vishindo kwa sababu anajua mume wake hata akichelewa akirudi kesho atakuwa yuko studio.
Okay, sawa. Lile neno ambalo linasemekana kuwa mastaa wengi wanashindwa kudumu kwenye ndoa zao, wanaolewa, wanaachika kwa muda mfupi sana, yani hawakai ndani ya ndoa. Wewe unaliwekaje kwako? Ni kweli?
Inategemea kwenye kuoa itaki kukurupuka. Nikizani mpaka yani Nandy na BILLNAS mpaka waoane mpaka wafunge harusi wamechunguzana sana kwa muda mrefu, hawajakurupuka. Walio wengi wao wanakurupuka, ukiamka asubuhi tumetangaza ndoa, ukiamka asubuhi sijui mara mmevishana pete, ukiamka asubuhi mara huyo heka heka. Zile ndoa zinakuwa nazo zinaenda na upepo kama vile ulivyozipeleka na upepo. Lakini hao watu wamechunguzana, wamekaa kwenye uchumba muda mrefu, nani asiyejua kama Nandy na BILLNAS walikuwa wachumba toka before. Kwa hiyo nina imani watakaa vizuri kwenye ndoa hivyo.
Sawa sawa. Umezungumzia hapo hivi kwamba harusi yao imetrend sana kuzidi hata ile ya kwenu. Tunafahamu na harusi yako ilikuwa kubwa sana, wanahabari na watu wengine wengi sana kuwepo. Unafikiri wamefunika wapi zaidi hawa BILLNAS na Nandy?
Kila mtu amefunika kwa upande wake. Kila mtu ni maarufu kwa engo yake. Sijui unanielewa? Kila mtu ana ukubwa wake kwa engo yake. Ukubwa wangu mimi na BILLNAS au na Nandy ni vitu viwili tofauti. Kumbuka hapo kuna mastaa wawili. Mke wangu ni mtu wa kawaida sana.
Yes, sio
Sijui unanielewa, sio star. Isitoshe, kwa hiyo wale wawili lazima ifunike kwa sababu nguvu yao ni kubwa. Au unasemaje mwandishi wa habari? Nguvu yao ni kubwa. Alafu ukiangalia hawana skendo kihivyo, wamenyoka fulani hivi. Kwa hiyo lazima wafunike, na imefunika kweli, ingawa nimewapiga bao kitu hichi kimoja. Aristote kaingia kanisani na helikopta. Aristote.
Hapo hapo Aristote, kwenye press conference nyingi wasanii huaga wanatuomba TV za online wote tunashiriki, lakini kwa nini kwenye events kunakuwa kama kuna kubaguliwa fulani? Kuna events chache sana, yani ni media chache sana hizi za online ambazo zinaruhusiwa, mnaingia kwa selective. Kwa nini kwenye press conference mkituhitaji mnatuita wote, lakini mkiwa na content mnachagua watu wenu? Kwa nini?
Ujue umeongea kitu kenye point sana, alafu sijategemea kwa umri wako mdogo kuuliza swali la maana kiasi hicho. Yaani utafikiri una uzoefu wa miaka mingi kwenye uandishi wa wewe, lakini kikuangalia bado underground. Kwa hiyo labda niliweke sawa kwenye masuala ya event kuna mambo mengi. Kuna mtu event kama labda ya Nandy au event ya msanii yoyote, unakuta imeshikiliwa na mtu fulani, imeshikiliwa na media fulani, au imeshikiliwa na online fulani. Ule mwenye ile online anakuwa na ziba zingine online zisiweze kuchukua content, kwa sababu zinapochukua content yeye hataweza kuuza labda kwenye YouTube. Sijui unanielewa? Na ndio maana unakuta muda mwingine ukienda unazuiliwa, ukienda unaambiwa usichukue content kwa sababu tayari anakuwa ashauza kazi. Kuna watu wamewekeza hela.
Hapo hapo kuna watu kama Diamond Platnumz anapokuwa ameandaa event au WCB hawaturuhusu kuingia ndani, lakini kwenye red carpet tunaweza tukapewa nafasi hiyo. Kwa nini kwa events zingine ni ngumu sana hata kushiriki kwenye red carpet tu kupata wasanii?
Majibu unayo. Diamond ni mkubwa sana, kashaga vuka kitambo. Hiyo ni mkubwa sana. Hiyo vitu ni vitu vidogo sana, hataki kuvimind.
Aristote, speaking of Diamond Platnumz, tukimzungumzia Diamond Platnumz, we ni mtu wa karibu wa Diamond.
Ongea Kiswahili, ongea Kiswahili. Yes.
Na as you see Diamond ametoka mbali sana, alikuwa na wanawake tofauti tofauti. Leo tunasherehekea ndoa ya Nandy. Kitu gani ambacho unamwambia Diamond sasa hivi?
Kwenye masuala ya kuoa kwa Diamond ndugu yangu, yana ananiumiza kichwa. Kile ukijaribu kuegemea upande huu kwenye mahusiano yake, kesho unaumbuka. Kwa hiyo inabidi umakini. Lakini kwa sasa hivi pale hamna muoaji. Kwa Diamond hamna muoaji. Naongea kwa kujiamini, kwa sasa hivi Diamond kwa pale hamna muoaji. Kwa hiyo hata wewe wanaosema sijui Zuchu, sijui nani, sijui nani, ni muda tu, majibu ataongea.
Aristote, wewe ni mtu wa kwanza ambaye wewe ni mtu ambaye unaweka sana wazi mahusiano ya Diamond. Kwenye birthday ya Baba Levo ulirekodi video na ukisema mama na baba wanaingia pamoja kwa kumaanisha Zuchu na Diamond. And right now hapa unatuambia kwamba Zuchu na Diamond hawezi kuwa.
Watu kuwa kwenye mahusiano sio lazima watu waoane. Watu kuwa kwenye mahusiano sio lazima labda wawe mke na mume. Mtu kuwa mkaza mkadeti, huyu ana enjoy, ni kuenjoy tu, kuenjoy mtu sasa kaenjoy na mtu yoyote. Kwa hiyo kwenye mke na mume, labda kwenye kuoa tukatangaza harusi, Diamond katangaza harusi na Zuchu mke wangu. Diamond katangaza harusi na Zuchu.
Kwa hiyo Aristote unatuhakikishia kuwa Diamond na Zuchu wako kwenye mahusiano.
Maisha. Sijajua kama uko kwenye mahusiano. Usiulize maswali ya mtego, usiulize maswali ya mtego. Mwandishi wa habari, mbona unauliza maswali ya kunibana? Mimi naona wako karibu, wana ukaribu. Unajua kuna utofauti kati ya mahusiano na ukaribu. Wale wana ukaribu, wao ni yale ule ukaribu wao ni ukaribu wa mtu na mfanyakazi wake kweli. Hao ni kama wamevuka fulani hivi mpaka wana enjoy.
Sawa sawa sawa, tuna
Aristote, tukiachana na ndoa ya Billnass pamoja na Nandy, sasa hivi tunasubiri ndoa ya Harmonize na Kajala, maana hatua za pete tayari tushazimaliza.
Ndoa ya nani?
Harmonize na Kajala.
Ndoa ya nani? Hebu ongeza sauti.
Harmonize na Kajala.
Ndoa ya nani?
Harmonize na Kajala tayari pete shapita Aristote.
Yani hayo sitaki kuliongelea hilo jambo kwa sababu muniulize baada ya mwaka mmoja. Hayo mahusiano baada ya mwaka huu mmoja niulize, nitawapa majibu.
Ukimaanisha
Baada ya mwaka huu tuache mapicha picha kwanza yapite. Baada ya
Aristote, subiri kwanza, unataka kutuambia kile kinachoendelea sasa hivi ni drama na sio mapenzi?
wewe unaonaje?
Ni mapenzi yale Aristote.
Mapenzi, unajua mapenzi ni kama mimi na mke wangu, naomba mniache waandishi wa habari.
Sawa, mama kidogo aongee kitu kwa sababu ya Billnass.
Mama sio muongeaji, mama sio muongeaji, ni Loki.
Aongee kidogo.
sawa la mwisho kabisa, tumeona upo leo na
Baba Levo naye ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria leo kwenye harusi ya Nandy na Billnass.
Yes.
Baba Levo, unaishi na mwanamke ndani, tutegemee ndoa?
Mimi nitaoa mzungu. Yeah, that enough.
Ina maana mwanamke ambaye umezaa naye?
Sitomuoa.
Kwa nini?
Sasa si nimeshasema nitaoa mzungu, ni mzungu.
Sababu inayofanya Baba Levo kwenda kuoa mzungu ni nini?
So naomba mshushe mic, mnazuia urembo wa suti niloipata kutoka kwa my big boss Sunderland. Au sio bwana Kariakoo? Yes.
Sababu inayomfanya Baba Levo kwenda kuoa mzungu ni nini?
Mimi nimeamua kwamba nitaoa mzungu, kwa hiyo that enough. Wala hamna sababu yoyote kubwa, lakini mimi naona nioe mzungu.
Okay, sawa. Kwa Baba Levo anaoa mzungu.
Yes. Yeah, nitaoa.
Sawa, neno lako kwa Nandy na Billnass leo kwa sababu leo ni siku yao special kabisa.
Mimi nadhani kitu ambacho wamekifanya, wote mimi nawajua vizuri. Wote walikuwa ni watu wa kurukaruka, au sio? Sasa zilikutana, ukisikia popo mbili zavuka mto, ndo leo zimevuka mto, au sio bwana? Walikuwa ni watu wa kurukaruka, huyu anaruka huku, huyu anaruka huku. Na wajua mademu wa Billnass kabla ya Nandy, na wajua mabwana wa Nandy kabla ya Billnass. Kwa hiyo hapa sasa hivi wamekata utepe, wamefunga mstari wa haya yote yaliyokuwa yanatokea huko nyuma. That why nawapongeza sana, na ndio maana nilichangia harusi hii kuhakikisha kwamba na wao watakuja kunichangia harusi yangu na mzungu.
Okay. Ulitoa mchango shilingi ngapi?
Yeah?
Shilingi ngapi ulitoa?
Na kwanza Billnass nilikuwa namdai. Sasa mtu alikuwa na madeni naye, nilikuwa na madeni naye, nilikuwa namdai Billnass milioni 1 kama na 700,000. Au sio bana, hiyo moja. Nilimwagiza simu, hakuniletea simu yangu. Kwa hiyo ilikuwa ni deni, lakini pia nikamwongezea milioni 1 300,000. Kwa jumla toto nilikuwa nimelipa, ukipiga hesabu hapo ni milioni 4.
Kwa hiyo sasa hivi utegemei kupata simu kutoka kwa Billnass.
Yeah?
Utegemei kupata simu kutoka kwa Billnass kwa sababu tayari umeshapigia mahesabu yako.
Yes, nimeshapewa na mtu mmoja anaitwa Anwari ambao yuko wanaita Alban, ambao wako mjini pale City Mall. Kwa hiyo nishapata simu nyingine, so that enough. Nimemsamee deni na pia ni mchango wangu nilompa, nimempa. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kumsupport as a friend, yes.
Suti ya Baba Levo ina cost kiasi gani?
Toto kwa hesabu ya kawaida, kwa sababu nimechukua pale kwa Sunderland Kariakoo, kiuhalisia, unajua mimi sitakagi mambo ya uongo. Kiuhalisia anauza yeye 450,000. Yes, kiatu 250,000. Kwa ukipiga toto ni kama 700,000. Sio hela nyingi kujishaua.
lakini ni 700,000. Yeah.
Baba Levo ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz.
Yes.
Amepita kwenye mahusiano mengi. Leo unamuona Nandy na BILLNAS wanafunga ndoa kwa sababu Nandy na BILLNAS